Babondo bose bale o malo o ikeche bana atende chi ya wino boka tamunyemerere sofi sofi totende chitwa tupepe manye molubye bana ingena ntuna wabo ye ntuna wabo waebwa watondela wenu omboka ya ntuna wabo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Ehe, ni haje hu hali gani? Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya, mimi mwenyewe pia niko poa. Naomba nichukue fursa hii kukutakia heri ya mwaka mpya kwa kuwa sikupata fursa hiyo ingawa imepita siku 10, lakini sijachelewa hata hivyo kwa sababu tuko ndani ya mwaka mpya huo huo ambao tulikuwa tunasubiria. Mimi ni Adani wa Moz Public TV, nyuma kamera ni Boaz. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Moz Public, unaweza kaenda mjini YouTube ukaandika Moz Public na ukasubscribe, lakini pia ukalike, kucomment na kushare kwa ajili ya kuwa na kupata update nyingi zinazoendelea ndani ya kambi ya Nyarugusu. Na hapa nipo na watu wengi kibao maarufu unaowafahamu na usiowafahamu, na leo naenda kukujuza kwa sababu leo walikuwa na jambo lao muhimu. Hapa niko upande wa kushoto, niko na Gatuso Anyanga, best comedian wa mwaka uliopita. Kaka ni aje?
John Bengu Huseni Makorosa, salama nzima wa afya.
Safi sana. Huyo ni Gatuso Anyanga, best comedian wa mwaka uliopita 2024, na pia anaendelea kufanya vizuri, ashafungua mwaka na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Niko na mwingine hapa brother ambaye ni mwimbaji wa gospel. Kaka ni aje?
Salama.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Pacifique Abedi.
Mlala.
Pacifique Abedi.
Yeah, Mlala.
Bwana yeye anasema I say, yeye anasema anaitwa Pacifique Abedi, huyo ni mwimbaji wa gospel. Na upande wa kulia na hashtag kubwa sana kama mnavyowaona, tayari washaanza kutabasamu. Naanza na mzee hapa. Mzee unaenda kujitambulisha mwenyewe. Ni aje lakini?
Safi kabisa.
Jitambulishe kujue.
Kwa jina naitwa Maurice Mwana wa Mbondo, jina langu hilo.
I say, hii ni big surprise. Wewe ndio ulikuwa unamsikia na umemsikia mara nyingi sana. Maurice Mwana wa Mbondo amefanya nyimbo nyingi sana tofauti. Huenda umekutana nazo YouTube, lakini pia huenda umekutana nazo mtaani. Tobe Emo, vitu kama na hivyo. Ndio huyu hapa. Nitapiga naye mastori. Nimekutana wote hapa walikuwa kwenye jambo lao na wapo hapa kwa ajili ya kutangaza jambo lao. Na ngoja bila kwanza nataka niwaoje kitu kimoja. Nataka nimupe Maurice Mwana wa Mbondo kwa dakika kamoja tu awape verse moja kwenye nyimbo zake hizo. Nyimbo yoyote mzee wape kidogo asikie.
Babondo bose bale o malo o ikeche bana atende chi ya wino boka tamunyemerere sofi sofi totende chitwa tupepe manye molubye bana ingena.
I say, kama tu kwenye wimbo vile unavyosikia kama kwenye redio, huyo ndo mwenyewe bwana. Ndo Maurice Mwana wa Mbondo ametupa ujumbe kwa Babondo Bale o Maloo. Basi tunaendelea na utambulisho. Hapa pembeni yake kuna mwingine hapa, mama mmoja hivi, I say, nashindwa hata kuongea. Shikamoo mama.
Marhaba, jambo.
Si jambo. Jitambulishe kufahamu.
Ya, kwa majina naitwa Maua Tausi, kwa jina maarufu Mama Elocho.
Huyo ni Mama Helocho ambao wote wako hapa kama unavyowaona crew, wana jambo lao muhimu ambao wanakwenda kutambulisha kwako soon. Na niende kumalizia kabisa na wa mwisho, mzee wa swaga nafikiri huyo. Swaga hizo. Bro vipi? Vipi?
Salama, salama.
Kama kao.
Usalama upo.
Jitambulishe wakusikie.
Mimi njo Swaga Boy Echiba samaki.
Echiba Samaki. Bwana, hawa washikaji wawili kama unavyowaona wametupia masuti, ndio watu wanaojiita wazee wa makoti. Kuna Echiba Samaki lakini pia kuna Gatuso ambao ni wazee wa makoti. Sasa nawaona wote pamoja na uhakika kwamba hapa pamekuwa kazi ambayo sio ya kitoto. Ngoja mimi nikae huku kwanza. Nitaongea na mmoja mmoja kutokana na kazi hii. Mmeshirikiana kwa hii kazi ambaye ni mhusika mkuu ni yupi?
Mimi hapa.
Wewe hapa.
Yeah.
Sasa umeweza kuwakusanya watu wote wakubwa hao. Umetumia mbinu gani mpaka kuweza kuwakusanya?
Yeah, naweza nikasema nimeshukuru Mungu maana bila Mungu nisingeweza.
Okay.
Yeah. Mungu amefanya makuu hadi kufikia hatua ya kumshirikisha mzee pamoja na Watu maarufu zaidi kama hawa ni neema ya Mungu.
Bwana, sasa na imekuwaje mpaka ufikirie kushirikisha watu wote hawa wakubwa wakubwa? Kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanasikia uoga, lakini pia kujiminimize, Kiingereza hicho, kizungu hicho jamani, mimi sikizoei, nieleweni. Kuna wanakuwa na ile hali ya kujishusha. We kwako imekuwaje mpaka uweze kuwashirikisha wote?
Kwa upande wangu naweza nikasema nimeshukuru sana, maana ni watu wakubwa sana na ni vigumu sana kupata watu maarufu kama hawa washiriki kwenye kazi yako unayoandaa. Ni neema kubwa sana. Ndio maana nimesema nimeshukuru sana, na bila Mungu nisingeweza jambo kama hili. Upande wangu naweza nikasema nimeshukuru na nimesema asante sana kwa kupata watu kama hao.
Okay, asante sana.
Yeah.
Kazi ni ya kwako, mhusika mkuu wa kazi.
Ndio.
Ngoja nipige story kidogo na Gatuso. Gatuso, bwana we, ni mara chache sana nimekuona kwenye kazi tofauti. Nimezoea kukuona kwenye kazi za uimbaji wa bongo movie na leo nakuona kwenye gospel. Unajisikiaje kuwa kwenye gospel kwanza? Swaga. Unyama.
Ndo ugonjwa wangu. Sawa, tumshukuru kwanza Mungu kwa kuwa neema imetuvusha mwaka wa 2025 na tuko bazima, juu kuko benye balifariki. Ya, na sisi tulijisikia furaha sana kushirikishwa na ndugu zetu wa gospel kuja kushiriki kwenye ngoma yenye mazungumzo zaidi kwa ajili yetu sisi wa
Binadamu.
sisi binadamu.
Binadamu.
Sisi wanadamu, sisi wanadamu. Kwa hiyo tulijisikia ni mojawapo wa furaha kwa kuwa sio tu kila mwana gospel ambao ana mtazamo wa kuona nikishirikisha ndugu zangu hawa wanaweza kafanya vikubwa zaidi.
Okay.
Lakini ndugu yangu hapa mtazamo wake umeelekea kwetu na umeona sisi hapa kwenye umuhimu wa muziki wake tunafaa sana.
Okay.
Tushukuru kwanza kiongozi kwa umuhimu wako wenye uliona tunafaa kuja kupendezesha muziki wako. Asante sana baba. Na pia watu wawe na mioyo ya
Ushirikiano. Ushirikiano. Ushirikiano.
ushirikiano. Ya watu wazidi kuwa na moyo wa ushirikiano, kwa sababu sisi bila wao watu hatuwezi tukawa vyovyote chochote kile.
Okay.
Na tushukuru ndugu zetu waimbaji wa nyimbo za gospel, wanazidi kutuelimisha na wanazidi kutujuza kuwa Mungu ni nani, na wanazidi kutuonyesha njia zenye uzima zaidi hapa duniani.
Okay.
Sio kufa tu ndio kusema eti yeye yule alikuwa na dhambi. Hapana, uzima ni huu. Unaweza ukawa na ukafa unakufa, lakini jina lako bado limebaki. Ule ni uzima kwako. Sio kama Steven Kanumba, jina lake waga linazunguka mpaka sasa hivi duniani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Amekufa kwenye njia ya uzima.
Sasa Gatuso, na nishawahi kusikia nyimbo zako. Ushawahi kufikiri labda kuimba gospel siku moja?
Mimi baba, hakuna kitu kenye kinanishindaka muedisio kama kuingiza sikudio, kama kuingiza sauti. Lakini naweza nikapata ma legend kama hawa, watu wakubwa wa responsible wa vocale kama hawa. Bro, mimi naweza nikaimba humu mimi kambini, naweza nikaonekana mwimbaji nzuri wa Bongo Flava hapa kambini Nyarugusu, kwa sababu mimi waga na piga zile vocale za kwa chini chini zile.
Kwa mfano kidogo.
Si nilipiga ngoma ya Den pale.
Umepigaje?
Nimepiga biwelewele, biwele, nikapiga na sensema zote, si nimepiga marenix nani marudilio.
Umerudia Sensema.
Yeah.
Hiyo iliimbaje?
Sensema barunde bose sensema, sensema barunde bose sensema. We DJ acha kupunguza kudadeki, niko na shemeji yako. Unasikia sauti
Bwana aisee, kumbe Gatuso sio kwamba anaweza tu comedy, hata kuimba anaweza. Piga nyimbo remix, lakini pia amefanya vitu vingi, amerekodi kwenye mastudio tofauti tofauti. Ngoja mimi nimbane hapa, nimbananishe mzee kidogo hapa. Sasa mzee, tuna vitu vingi vya kuongea na wewe, lakini sidhani kama muda utaturuhusu. Baada ya kuachia nyimbo ambazo Nafasi kubwa kwa kipindi kilichopita. Umekaa kimya kwa muda mrefu. Hii imetokana na nini?
Bo, sijakaa kimya kivile kama unavyojua.
Yeah.
Nyimbo zipo ila sijaziweka tu kwenye soko, zinafanyiwa kazi, marekebisho fulani. Sina haraka sana wala papara.
Na mpaka sasa hivi unavyokumbuka ni miaka mingapi ambayo umekuwa upo kwenye movement?
Ni miaka kama miwili tu, sio nyingi, miaka kama miwili.
Miaka miwili. Wimbo wa mwisho kabisa kuimba ulikuwa ni wimbo gani?
Wimbo wa mwisho ambao nimeimba ni mtuna wabo ye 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 ye, mtuna wabo waebwa watondela wenu omboka ya ya, mtuna wabo. Wimbo kama huo.
Mtu na kwao. Sasa huku kukaa kimya hauoni kama kwa namna moja au namna nyingine kunaweza kukakutoa kwenye njia?
Hauwezi kama kunitoa kwenye njia kwa sababu tunajifunza, tuna muda tunakaa tunajifunza, kisha ukishatoka huko unakuja na vitu vipya kabisa.
Yeah. Yaani ni kwamba kukaa sio kukaa kimya, lakini ni kujifunza.
Ndio.
Alright. Mzee, bado tuna story nyingi, lakini wacha niongee na mama hapa. Mama mzito huyu. Mama, leo nimekuona kwenye gospel music, kitu ambacho naweza nikasema sio kawaida ya wasanii kushirikiana na wana gospel. Wewe umejisikiaje kwanza kushirikishwa kwenye wimbo wa gospel?
Ya, cha kwanza niseme nashukuru kwa sababu amenishirikisha kwenye wimbo wake, lakini pia mimi naweza nikasema mimi ni mwimbaji wa gospel.
Yeah. Unaimba pia.
Japo watu hawajawahi kuniona kwenye video nini, lakini mimi ni mwimbaji kwanza wa kwaya. So kushiriki kwenye kwaya napenda sana, sababu na chenyewe pia huwa naona ni kipaji changu, lakini sema tu sijavikalia chini vizuri nikajipanga sawa sawa kwa hilo.
Okay.
Lakini mimi kanisani kwetu mimi ni mwimbaji naimba. Yeah.
Kwa ndo sababu bwana, mimi nataka niwasanue kidogo. Huyu mama tumekuwa naye huko location, amecheza kwenye hili jambo kwamba mimi nisianze kucheza kabla ya mziki, lakini nimeona alikuwa anakula hizo dance kwenye huo mziki. I say yaliyomo yamo. Kweli kama anavyosema hapo mwimbaji wa gospel. I say. Na kuna watu wengine wanakuwa wanahisi kushirikishwa katika mambo ya gospel kama vile ni kushushiwa samani. Wewe kwako haukuhisi kitu kama na hicho?
Hapana, maana najua yote ni sanaa na sanaa yote naithamini, na mimi ni msanii, mwimbaji wa gospel na mwimbaji wa nyimbo za kawaida, wote ni wasanii, na sisi waigizaji wote ni wasanii.
Okay.
Kwa hiyo yote ni njia ya sanaa. Kwa hiyo tunashirikiana, tunafanya pamoja endapo mwenye kazi yake atahitaji, maana watu wa gospel ndo waga sana wanatubagua. Wanasema eti ya huwa wanapenda sana kubagua watu wanaofanya sijui igizo, mziki, sijui nini, mziki wa kawaida au ni watu wa dunia.
Watu wa gospel na okay.
Lakini niseme sanaa ni sanaa tu.
Sana ni sana.
Ya yote ni sanaa.
Okay.
Wanaoimba wapi, wanaoimba wapi, wote tuko wasanii. Sa watu wanachukuliaga vibaya jina ya kusikia msanii, wakafikiri kwamba ukisema msanii ndo umesema mtu mvuta bangi, mtu mwenye tabia mbaya, mtu yani mwenye tabia za ajabu ajabu, lakini sio hivyo. Ya, sio hivyo. Naweza nikapenda tu kuwasihi kwamba msanii, mtu yeyote anayefanya kazi yeyote ile ya sanaa, kwanza tukifata sanaa kwa kindani, hata mafundi cherehani ni wasanii, au watu wanaochonga, ya, au watu wanaochonga, wale wachongaji wote ni wasanii.
Fundi cherehani. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo msanii sio kwamba ni tusi au jina msanii sio tusi. Msanii ni jina kawaida kulingana na kazi unayoifanya wewe.
Okay. Bwana, wacha nimalizie na Echiba kwa machache. Bwana, mimi nataka kwanza nijue kitu kimoja. Hivi umekuja kwa utashi wako au umekuja kwa sababu amekuja Gatuso Anyanga?
Mimi nimekuja kwa utashi wangu.
Umekuja kwa utashi wako. Kwa hata singekuwepo Gatuso Anyanga wewe ungekuja.
Ningekuja kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi na blaza.
Nyote mnamuita blaza blaza. Hivi kuna uhusiano hapo wa kifamilia au vipi?
Heshima kwa heshima, heshima kwa heshima, kuheshimiana na adabu kuendeleana. Kila yoyote aliyekuwa mbele yako ambaye ni anaume kukuzidi wewe ni blaza wako.
Ni blaza.
Kwanza kikazi na miaka ni blaza tu.
Okay. Bwana we, mimi naona hapo ndo nakwenda kuhushia ambako nakwenda kuweka nukta kabisa na story hizi au machache hayo nilikuwa na kupea.
Kupitia Moz Public. Mimi ni Hadani, nyuma ya kamera ni Boaz, lakini pia pembeni yake kuna hashtag kubwa ambao hipo ni Fazili K Max. Lakini kabla ya kumalizia, nataka nimpe responsible ambaye amewakusanyisha vichwa hivi awape neno moja tu kwa ajili yenu. Karibu bro.
Asante. Niseme asante. Cha kwanza nimeshukuru sana kupata fursa kama hii na kupata nafasi kama hii, sababu Mungu ni mwema na kwa ajili ya Mungu ni lazima tupate kutangaza kazi yake, tupate kushiriki pamoja ili kuendeleza kazi ya Mungu. Na kwa neema ya Mungu nina uhakika kuna mengi tunayandaa, nina uhakika kuna mengi yatatujia hapo mbeleni kwa ajili ya huduma hii. Na Mungu awabariki pia, Mungu awape neema kama hii. Na Moza Public naweza nikasema Mungu awabariki pia, na ni mengi mmeyafanya kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, kwa kutangaza kazi ya Mungu. Asante.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.